Awali ya yote, kwanza wazee wangu na wote mliohudhuria hapa, naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa neema ya uhai na fadhili mbalimbali ambazo anatupatia na neema ya kuwa na bado tunao wazee wetu tunaendelea kushirikiana nao katika jambo hili na lile. Lakini pili, tunaomba kuchukua fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye mimi mkuu wa mkoa nikiwa katika sehemu ya wasaidizi wake, amenituma kuja kutoa zawadi hii kidogo kwa ajili ya wazee wetu ambao wanaishi katika kituo hiki cha kulelea wazee, na jambo hili linaendelea mkoa mzima wa Tanga. Kama ambavyo imeshakwisha semwa, kuna vituo takriban 14 vya wazee, lakini pia vijana wanaoishi katika mazingira magumu, mayatima na kadhalika, wanufaika zaidi ya 334. Amenituma Mheshimiwa Rais kuja kuwakabidhi mbuzi mmoja kwa ajili ya kitoweo, kwa ajili ya sikukuu. Amenituma nije nikabidhi kilo takriban 50 za mchele, lakini lita 10 za mafuta, kilo 10 za maharage, sukari kilo 10, lakini na katoni moja ya sabuni. Mheshimiwa Rais ameamua kuyafanya haya si kwa lingine lolote isipokuwa kwa huruma yake kama mama mwenye huruma, lakini pia kama mlezi wa taifa letu ambaye anatamani kuona kwamba wote tunapokwenda kusherehekea sherehe za mwaka mpya na tunapoukaribisha mwaka 2024, sote tufurahi kwa pamoja, tukiombea nchi yetu izidi kudumu kwa amani, tuwe na masikizano, kuwe na utulivu, ili nchi yetu iweze kufanya hatua kubwa za maendeleo. Lakini kubwa zaidi ni kuwaomba wazee wangu kuendelea kumwombea dua Mheshimiwa Rais. Sala na maombi yaelekezwe kwake ili Mheshimiwa Rais azidi kuimarika, Mwenyezi Mungu azidi kumtia nguvu na busara na hekima ya kuongoza nchi yetu, na isitokee shari au hasadi ya namna yote ikampata.
Amen.
Kila ajaye na shari twaijua yake siri, Mungu avunje yake dhamiri asiweze kusimama.
Amen.
Kwa hiyo sisi tunamuombea Mheshimiwa Rais kwa vitendo hivi vikubwa anavyofanya, matendo ya huruma. Na ukisoma kwenye vitabu vya Biblia takatifu na Wakatoliki wanasema matendo ya huruma. Na nafikiri kitabu cha John kiko very clear kwenye Biblia, kinasema kwamba dini iliyo safi isiyo na mawaa ni ya kusaidia mayatima wasiojiweza, lakini pia na wajane. Kwa hiyo tuendelee kufanya matendo haya ambayo pia amesemwa katika Qur'ani takatifu kwamba lazima tusaidiane kwa wale ambao hawana uwezo.
Tunamwombea rais wetu
Amin.
Mama Samia Suluhu Hassan.
Amin.
Mwenyezi Mungu amjalie. Hii sasa ni safari ya pili kama sikosei, nafikiri ni hivi.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Mara ya pili kuja hapa kwa jambo kama hili.
Ndio. Nashukuru.
Kwa hivyo tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie, aendeshe kazi zake.
Amin. Amina. Amina.
Yeye hakose wabaya. Kuna wanaompenda, kuna wanaomuona mbaya. Lakini kwa ujumla anasema hivi, Mwenyezi Mungu atamsaidia na
Amin.
Amina.
atavuka kwa jambo lolote lile.
Amin.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutulinda. Mimi nasema ni asanteni sana kwa ujio wenu. Asanteni pia kwa zawadi mlizotuletea. Kwa macho ya kibinadamu tunaweza tukaona hizi zawadi ni kidogo, lakini mbele za Mwenyezi Mungu hizi zawadi ni nyingi na ni kubwa. Mungu akapate kuweza kumibariki katika kazi zenu, mwingiapo na mtokapo, Mungu akapate kuweza kumnyoshia mkono. Na namshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kibali cha kuweza kujitolea zawadi kama hizi, maana ni watu wengi sana wana mahitaji yao lakini hawawezi kutimiziwa.
Asante kwa zawadi hii kwa kutuletea. Mungu akubariki. Tunakushukuru kwa kutuletea zawadi hii. Pale ulipopungukiwa kokote pale, Mungu akusaidie uzidi kuongezea baraka. Tunamshukuru na Rais wetu wa Tanzania, Mungu ambariki na amsaidie afanye mambo mema katika nchi yake.